Ya mtazamaji wa Star Extension TV, karibu sana katika exclusive interview. Jina langu naitwa Helen Chionda na leo niko na moja kati ya mwigizaji mkubwa sana ambaye alianza muda mrefu lakini mpaka sasa hivi bado yupo kwenye game. Mimi namfahamu kwa jina la Nikita. Mzima?
Mzima.
Umependeza sana na umegoma kuzeeka.
Asante, nashukuru.
Sawa, mimi nakufahamu kwa jina la Nikita kwa sababu nilikuwa nakufuatilia sana na by the way tumewahi kusoma chuo kimoja cha sanaa. Labda jitambulishe vizuri jina lako.
Kwa majina naitwa Elizabeth Beatus Chijumba, maarufu kama hivyo alivyosema mtangazaji Nikita.
Sawa, Nikita bwana, tunaomba tufahamu safari ya sanaa yako ulipoanza, lini ulitambua kwamba wewe unaweza kuigiza, kwa sababu kweli ni mwigizaji mzuri, ulipopita pita katikati mpaka sasa hivi hapa, kwa kifupi tu.
Haya, nitajitahidi kujieleza kwa kifupi japokuwa historia ni ndefu. Mimi nilijitambua kwamba mimi naweza kuigiza kupitia tamthilia ya Kenya ilikuwa inaitwa Tausi. Yes, mimi nilikuwa nikienda shule na waigizia wenzangu husika tofauti tofauti walioruka jana yake, huku nikiziigiza na sauti na matendo. Kwa hiyo nikaa naona napata watu wengi, yani wafuasi wengi, mtu kaangalia lakini anataka mimi nimhadisie. Kwa hiyo nilipokuja nikasikia kuna yule dada aitwa Mwasiti pia wa Tausi amekuja kufanya interview, anataka waigizaji kutokea Tanzania, Uganda na Kenya. Nikaenda kwenye audition. Nilipita. Kwa bahati mbaya yule dada nikaja nikasikia amefariki. Kwa baada ya hapo nikaa nimeenda kwenye chuo cha uandishi wa habari. Nikakutana na mwigizaji mmoja anaitwa Gloria Kiwia. Kwa kipindi hicho alikuwa anafanya kazi na JB, wanafanya mazoezi ya movie. Kwa akaniambia nisindikize kwa sababu nilimwambia nina kiu kweli ya kuwa mwigizaji. Basi tulipotoka chuo tukaenda, tukawakuta kule kina JB, kina Richi wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wakaniomba nimsaidie kufanya rehearsal JB. Yes, kwa kupitia script. Ndio mara ya kwanza naikamata script. Bahati nzuri nikawa mwepesi wa kukariri maneno ya kwenye script. Kwa hiyo akawa amenipenda, lakini sasa uhusika ambao walikuwa wanatakiwa wanipe ulikuwa ni mkubwa, mimi mwenyewe ni mdogo. Lakini nashukuru Mungu uigizaji wangu uliwashawishi, wakanitafutia nguo kubwa kubwa, mavilemba makubwa, kipindi kile tunaona ya Nigeria yale, kamiwani kidogo walau nikae mkubwa mkubwa. Nikacheza kama mke wa JB, ndo sinema yangu ya kwanza kabisa.
Na yenyewe ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Kanisa la Leo. Yes, JB alicheza kama mchungaji na mimi nilicheza kama mchungaji. Ndio safari yangu. Wow. Yes. Baada ya hapo nikaanza kupata movie za kucheza sini mbili tatu, sini mbili, sini tatu, mpaka nikaja kudondokea mikononi mwa Tuesday Ala, nikacheza kama Nikita kwenye Jumba la Dhahabu. Wow. Yes, ndio safari yangu sasa ya kuwa msanii mkubwa ikaanzia hapo.
Jumba la Dhahabu, Jumba la Dhahabu enzi hizo yani. Nice. Na ulifanya mabadiliko makubwa sana yani ya filamu zile ambazo mlikuwa mnacheza za action na watu wakaanza kupay attention kwamba hey, kumbe na Tanzania tunaweza. Kipindi kile ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia raha kwa sababu katika movie za nje mwigizaji nilikuwa nampenda alikuwa ni Cynthia Rothrock. Kwa hiyo nilikuwa napenda movie zake, napenda uigizaji wake, vile anavyowapiga majambazi na nini. Kwa hiyo bahati nzuri na mimi nikaja kwenye Jumba la Dhahabu nikacheza kama polisi wa kike. Kwa hiyo pale sasa ndo nikasema hapa sasa yule Cynthia wangu yule ndo nitamuonyesha. Ndo nikaanza pale sasa, nikaanza ku train karate, kwa hiyo nikaanza kufanya action, ndo ikawa sasa kila producer mwenye movie action ambayo inamhusu mdada Nikita, Nikita, Nikita.
Safi sana. Na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza hivi bado unaendelea kufanya kazi. Katikati ulifanya kazi nyingi chache tuzifahamu hivi. Alafu yule ambaye anakutazama, unajua kuna wengine wa kizazi hiki unajua eh? Sasa wanaanza kukufuatilia.
Kwa haraka haraka movie nilizofanya, nimefanya CID, nimefanya Copy, nimefanya Well Done My Son, na zingine nilifanya na Mariam Kanumba, nilifanya Stolen Will, nikafanya The Lost Twins na The Director.
Se, hatari sana na hongera sana. Kwa sasa hivi pia tunakuona katika tamthilia. Game sasa hivi limebadilika.
Kutoka katika filamu ambazo mlikuwa mnafanya mmekuja katika tamthilia. Labda pia mwambie mtazamaji anakupata wapi sasa hivi na tofauti gani iliyopo kati ya filamu mlizokuwa mnafanya na sasa hivi tamthilia, hapa katikati kuna tofauti gani kubwa?
Tofauti iliyopo ni kwamba tamthilia kwanza mtu unaonekana kwa muda mrefu. Unaonekana kwa muda mrefu na pia unakuwa unashirikiana na watu wengi tofauti na filamu. Filamu kwa story yake inakuhusisha na watu wachache, lakini tamthilia inafikia kipindi hata unacheza ujui kwamba kumbe na wewe upo umwe, unasini naye leo, sawa mnacheza. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimemaliza kazi yangu ya Kaza Moyo ambayo ilikuwa inaonekana Azam TV, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu wataendelea kuniona.
Wow. Safi sana. Wewe pia ni mtangazaji na mara nyingi wanasemaga mtangazaji hapendi kuhojiwa. Na wewe ni mmoja kati ya watu unaokimbia kimbia sana interview kwa sababu watu wanapenda kile unachokifanya, lakini why huwa upendagi interview?
Unajua mimi sidhani kama kuna dokta anapenda kuchoma sindano. Unajua waandishi wana tuswali fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikikutana na mtu hivi kama wewe, yani najua kama huyu atanigonga mule mule. Kwa hiyo na kwepa kwepa hivi.
Sawa. Speaking of waandishi wana tu swali swali fulani hivi. Kwa mfano, swali gani ambalo ulipendi?
Sipendi sana kujua kuhusu familia yangu. Yani sipendi sana familia yangu kuhusishwa sana kwenye kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Unapenda kazi yako ijitambulishe yenyewe, itembee yenyewe.
Yes. Yes, kwa sababu sijui mtoto wangu atakuja kuwa nani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumhusisha sana kwenye kazi zangu. Huenda baadaye nitakuwa nimemkosea sana.
Sawa, mi naomba nisikuulize kabisa swala la maisha yako, watoto, lakini niulize tu swali moja. Hivi brother yupo? Brother Kevi?
Yupo. Sasa tumekataa nini? Tumekubali.
Mimi nataka tu nijue yupo shemeji?
Yupo. Kevin yupo.
Miaka mingapi sasa hivi?
20 na huko.
Ah, ya ndoa hiyo. Hongera sana by the way, kwa sababu tumeona ndoa nyingi zinakuja zinapotea, alafu nyewe wote ni mastaa mpaka leo mpo zaidi ya miaka 20, ni kitu kikubwa sana. Kwa yule ambaye amfahamu Kevi, maana Kevi, ninapozungumza Kevi, mtangazaji mbona umekaza? Kevi ndo nani? Tukumbushe filamu gani ambayo au kazi gani ambayo aliifanya hivi mtu kwa haraka tu amkumbuke.
Kwanza Kevin ndo alioni train mimi karate, kwa sababu yeye alikuwa anafanya hiyo michezo toka uvulana huko mpaka amekuwa mkubwa. Kwa hiyo nilimkuta tayari yeye amesha train nani karate. Kwa hiyo akani train na mimi karate. Kwa hiyo action mnazoziona za Nikita ni Kelvin ndo alioni train.
Wow, hongera Shemela.
Japokuwa siwezi kumpiga. Yes, Kelvin ni director, ni mtunzi. Na ndo alikuwa anani direct mimi kwenye movie nyingi za mapigano. Yaani alikuwa hata maproducer wengine wakinichukua, lakini lazima Kevin ndo anajua mapungufu yangu, anajua uwezo wangu uko wapi mpaka wapi. Kwa hiyo anakuja yeye anasimamia zile scene za action.
Na kazi inaenda. Kuna kipindi fulani hivi ulikuwa kimya kwa sisi wafuatiliaji wa mambo au wa vitu vizuri, tukapata kusikia tetesi kwamba umeamua kuacha kuigiza. Hivi nini kilitokea Nikita?
Unajua kwenye safari yoyote lazima ukutane na
Changamoto.
changamoto. Kwa nilikutana na changamoto ambazo zilinikatisha tamaa, kwa sababu kuna kipindi ilifikia ukisema movies za mapigano utamtaja Nikita.
Yes.
Ukisema unamtaka polisi ambaye ana mikiki mikiki wa kike utamtaja Nikita.
Kabisa.
Kwa hiyo ilifika kipindi mimi nilikuwa ni mwigizaji wa mikiki tu. Yaani siwezi kutafutwa kwenye sini za kawaida za kawaida.
Romantic hizi.
Yes, lakini zikawa hazichukuliwi uzito huo kwamba huyu mtu anafanya kazi ngumu. Kwa sababu mimi nilikuwa ukinipa movie ni lazima nifanye mazoezi sana, tofauti na yale ya kawaida. Yaani lazima nifanye mazoezi sana kupata pumzi wepesi, labda kufanya storms za ile action naweza kufanya. Lakini mapokezi yalikuwa si yale. Yaani hata malipo yangu nilikuwa nakuta ni madogo tofauti na wengine.
Na kitu kinavyotembea.
Yes, kwa hiyo ile ilikuja ikanikatisha tamaa, nikasema Hata niache basi kuigiza. Labda urembo sina, ndio maana hawanipi movie za kirembo. Basi huko kwenye action pia nao hawanioni, ni bora nipumzike.
Na nani mpaka sasa tunakuona tena, ni nani ambaye alisimama? Unajua mtu anaposema anaacha kitu fulani sio kwamba anakurupuka. Yaani anakaa anatathmini, anaona basi. Lakini naamini kuna mtu ambaye alikusimamisha tena akasema no, don't give up. Ni nani huyo? Tumpe maua yake kama bado yupo.
Naweza nikasema ni mashabiki zangu kwa sababu yani wakikaa lazima waulizie, mbona kimya, tukuoni, tunakumisi, tunafanya. Kwa wale walikuwa wananipa hari ya kusema sawa, wacha nirudi. Japokuwa kuna siku ambayo nilikuwa nataka sasa niongee kwenye chombo cha habari kama hivi kwamba niseme kwa sababu mimi naacha. Bahati nzuri nilikuwa niko karibu na Mama Natasha.
Okay.
Kwa hiyo alinipoza nikaacha. Lakini hasa walionifanya nirudi niendelee kufanya kazi mashabiki zangu. Wameonekana wakiwa na kiu na bado kunihitaji. Yaani hata nikiposti kitu tu cha kawaida kwenye mitandao, jamani wewe dada upo, sijui nini, mtu mwingine anakuposti labda anakuishi tu happy birthday, mtu anasema jamani huyu dada kaacha kuigiza, jamani tunampenda, si kwa hiyo ile ikanifanya okay, kumbe kuna ambao wananiamini, kuna ambao wananitamani. Kwa hiyo nikaona basi sawa, acha niwapoze kiu yao.
Safi kabisa. Mtazamaji wa Star Extension Media, anaitwa Nikita. Huyu ndio ambaye tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la sanaa kwa ujumla, na kitu ambacho natamani pia kufahamu, umefanya sana hapa Tanzania. Kuna director gani ambaye unatamani sasa kwa sasa hivi kufanya naye? Maana umeanza muda mrefu na naamini kuna madirector wengi sana. Yupi ambaye unasema da, nikifanya kazi na fulani na hisi ndoto zangu zitakuwa bien?
Wengi.
Mmoja tu.
Wengi. Kweli siwezi kumention.
Watatu.
Kwanza kabisa raha jipe mwenyewe nampa mwanamke mwenzangu. Natamani sana kufanya na Lea Mwenda Mseke.
Ah, Lamata. Okay.
Natamani sana.
Lamata. Unatamaniwa. Tumzungumzie kidogo hapo nani Lamata. Lamata ameleta mapinduzi naye. Sasa hivi Lamata amekuwa ni habari ya mjini. Tunaona imefikia hatua hadi mapastors, wachungaji wanahubiri, lakini lazima watamtaja Lamata kwa sababu ya kile kitu kikubwa ambacho amekifanya. Hebu mpatie maua yake, bado yuko hai.
Lamata, nakubali sana kazi yako, nakubali sana uwezo wako. Yaani nakukubali, umetuinua wanawake, umetuinua na umetuinua tena. Hongera na Mungu azidi kubariki.
Amen. Okay, na wengine wawili watatu, hata kama utataja pia nje ya nchi pia sio mbaya. Director wawili waliobaki. Maana nilikupa nafasi ya mmoja.
Mimi naomba niishie kwenye huo mmoja, wengine wote nawatamani.
Safi sana. Pia mwigizaji gani ambaye unamkubali, unakubali vile ambavyo anafanya kazi, unakubali vile maisha yake jinsi yanavyoenda? Unajua kuna wengi wanapenda kufeki feki nini. Mwigizaji gani mmoja ambaye unamkubali pia?
Haya maswali yako wewe ya ugomvi. Kuna watu wengi, unajua binadamu hakamiliki. Kuna huyu unaweza ukampenda engo hii, huyu unampenda engo hii, huyu unampenda hivi. Kwa hiyo huwezi kumpenda mtu mzima mzima. Lazima huyu utakuwa unapenda anavyoigiza, huyu unapenda lifestyle yake, huyu unapenda mafanikio yake. Kwa hiyo
Safi sana. Tofauti na sanaa, ni kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Mimi ni mfugaji, nafuga kuku wa kienyeji. Pia mimi ni mjasiriamali, nauza asali, nauza korosho.
Tunakupataje sasa katika mitandao ya kijamii, namna gani ambavyo mtu anaweza akakutafuta na akapata hizo bidhaa zako?
Kwa Instagram unanipata kwa Nikita_Chijumba. Kwa Facebook ni Elizabeth Chijumba.
Namba za simu?
Namba za simu ni 0713 40 70 68.
Wow. Sawa, kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi, shabiki yako na mpenzi wa sanaa kwa ujumla?
Nafanya sanaa kwa ajili yenu, Kwa hiyo naomba mniombee nipate kazi ili nifanye kile ambacho kitawafurahisha, ukiwepo nyumbani, ukiwepo ofisini, ukiwepo popote ambako utamuona Nikita, useme yes, leo nimeangalia kazi ya sanaa kutoka Tanzania.
Wow. Sasa Nikita, hebu niambie kwanza. Kila siku wakina Mr. Chuzi, wakina Mr. Nani, wakina Dr. Cheni watakuwa wanaendelea kukutumia au kuna siku na wewe utataka kututumikisha na sisi pia?
Ndio maana nikamwambia shabiki yangu mtazamaji aniombee kwamba akae aangalie kazi afu aseme yes, nimeangalia kazi ya Tanzania nzuri. Maana yake nitakuwa producer.
Wow.
Yes, kwa hiyo ni maombi. Unajua mimi naweza nikapanga na Mungu naye anapanga eh. Kwa hiyo waniombee kwa Mungu ile ndoto yangu itimie. Na naamini nafanya kazi ambayo itaendelea kuwafurahisha.
Soon.
Soon.
Asante sana. Asante kwa muda wako. Moja kati ya interview ambayo na enjoy sana ni hii hapa, kwa sababu Nikita ni mtu ambaye ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye angalii ni nani, yani kila mtu anamuheshimu tu, na ni mtu ambaye yuko tayari kumfurahisha mtu ili mradi tu asimkosee Mungu. Asante kwa time yako na shukrani wewe ambaye unaendelea kufuatilia Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Helen Chionda, mpaka wakati mwingine endelea kutufuatilia, afu itakuwa ni njema sana. Facebook natumia Helen Enoch Chionda, Instagram natumia Chionda 1, alafu inakuwa ni njema sana. Big up kameramani wangu Abu Bakari. Bye bye.